Tunamshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6, kwa kuridhia zoezi hili kufanyika na kuridhia fedha kutengwa bilioni 216 kwa ajili ya zoezi hili katika kipindi cha miaka 5. Tunachanja kwa kipindi hiki mpaka itakapofika mwezi wa 8 tuwe tumekamilisha at least ile mifugo yetu ya mkoa kwa mwaka huu. Hicho kinakuwa kipindi cha kwanza. Tunatarajia baada ya kipindi cha mwezi wa 8 ndani ya nchi nzima tuwe tumechanja ng'ombe milioni 19 au zaidi, mbuzi na kondoo milioni 17 au zaidi, kuku wa kienyeji milioni 40 au zaidi. Kwa hiyo tunatarajia tutazipata hizi taarifa zetu vizuri na tutatoa taarifa. Baada ya hapo, kikubwa zaidi ni kwamba tutakuwa tumeboresha mifugo. Tumeboresha mifugo yetu kwa ajili ya kuwasaidia kwanza kipato cha wafugaji, na ndio maana tunasema mifugo ni utajiri. Lakini pamoja na kipato hiki, sekta hii ya mifugo itakuwa nayo imesaidia kuchangia mapato ya serikali na kuchangia kukua kwa uchumi wa nchi kutokana na mauzo ya ng'ombe wetu katika masoko ya kimataifa.
Wafugaji wa mkoa wa Ruvuma wako tayari kuchanja, wako tayari kuweka hereni zile kwa maana ya utambuzi, na mimi mwenyewe nilikuwepo kwenye siku ile ya uzinduzi Bariadi Simiyu. Tumejitahidi kuhamasisha wafugaji wetu waweze kupata chanjo kwa ng'ombe kwa bei ya shilingi 500 na kondoo na mbuzi shilingi 300 na pia kuku ni bure. Na nafikiri hizo bei ndizo zinazofahamika kwa wafugaji wetu wote Tanzania nzima.
Lakini kama mkoa kuna juhudi kubwa ambayo tunaifanya ikiwemo ya kutenga maeneo kwa ajili ya wafugaji. Wafugaji pia wana wajibu wa kununua maeneo kama ambavyo wakulima wananunua maeneo kwa ajili ya mashamba. Wafugaji pia wana wajibu huo wa kuhakikisha kwamba wanapata maeneo kihalali kwa ajili ya kufanyia shughuli zao za ufugaji.
Wizara imekuja na kampeni hii ya chanjo ya kitaifa, na lengo ni lile lile, kukabiliana na magonjwa ambayo yanaathiri wanyama wetu, yanaathiri uzalishaji, lakini biashara ya mifugo, na kuna mengine ambayo yanaweza yakatoka kwa wanyama kuja kwa binadamu. Katika kukabiliana na hilo ndio tumekuja na hizo aina tatu za chanjo. Tuna chanjo ya kwanza ni kwa ajili ya kukabiliana na ugonjwa wa homa ya mapafu ya ng'ombe, na chanjo ya pili ni kwa ajili ya kukabiliana na kudhibiti ugonjwa wa sotoka ya mbuzi na kondoo kwa ajili ya mbuzi na kondoo, na chanjo ya tatu muhimu zaidi kwa wafugaji wote wa kuku, ambayo chanjo hii inaitwa chanjo ya tatu moja. Inaitwa tatu moja kwa sababu inadhibiti magonjwa matatu kwa wakati mmoja, kwa maana ya ugonjwa wa mdondo au kideri ambao wafugaji wengi nadhani tunaufahamu kutokana na changamoto yake ya kuua kuku wetu wengi kwa wakati mmoja, lakini pia ugonjwa wa ndui na ugonjwa wa mafua.